Reginald Mengi. Kama alivyosema mwenzangu, kila mmoja ana njia yake ya kulia kwenye msiba. Nianze tu hivi kwamba tulikuwa na halmashauri yetu kuu tarehe 4 ya TLP tulilizungumza hilo na tukakaa dakika chache kwa kuomboleza. Jana nilipata bahati ya kuwaita waandishi wa habari ofisini kwangu, tumelizungumza hilo kwa kirefu kwa sababu ndio swala lililopo. Mimi sitakosa cha kuzungumza kwa heshima aliyokuwa nayo mzee Mengi. Lakini cha kwanza, kabla sijazungumza habari za Mengi, nizungumzie kilichotokea kuhusu wale vilema pale. Unavyomuona mzazi au ndugu amefariki, ndugu zake ukaona wanalia sana, si pamoja na kumkosa tu, inawezekana pia ilikuwa ni msaada mkubwa. Kwa hiyo hawana mategemeo mengine ya kupata kile ambacho mtu mwingine alikuwa, marehemu alikuwa anafanya. Na Tanzania hii ina matajiri wengi sana, lakini wengi wamekuwa na asili ya kuamini kwamba akae ofisini amtupie hela maskini chini, au atume mtu kawagawie wale wamama wamekaa pale chini, tabia ambazo kiimani zinaweza kuwa zinawasaidia. Lakini msiba wa Mengi kuhusu wale walemavu pale, naomba iwe ni fundisho kwa matajiri wote wa Tanzania kwamba heshima yako binadamu kwa kile Mungu alichokupa itaonekana ni kwa kadri gani unafanya wewe kuwasaidia watu wasiojiweza. Mengi alikuwa anakaa nao, anakula nao chakula, sikukuu zaidi anakaa nao, anawasaidia elimu walemavu, anawapa elimu wale ambao hawana elimu, anawapa mbinu za kuishi, mitaji. Kwa hiyo sasa walichokuwa nasikitika wao ni mitaji. Sasa matajiri mlioko Tanzania mjue hawa watu waliokuwa wanahudumiwa na Mengi, hata nyinyi mlitakiwa mfanye hicho alichokuwa nafanya, lakini siseme ni kwa kutokujua. Sasa mjifunze kwamba walemavu sio wale wanaokuja kusimama kwenye jengo lenu popote mlipo. Walemavu wako maeneo yao, mnawajua, muwasaidie ili waondokane na ile hoja kwamba Mengi yameondoka, sisi tutafanyaje? Mujifunze. Mzee Mengi hakuishia walemavu, amekuwa akiisaidia hata serikali. Nimesikia juzi ametoka kusaidia bunge pesa, ameisaidia serikali kwa kiasi kikubwa tu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba amekuwa ni mshauri mkubwa sana wa wafanyabiashara wazawa, kwamba muamini hii nchi ni yenu. Amewapa kiburi cha kujua kwamba Tanzania ni yetu. Kwa hiyo amewasaidia sana Watanzania wa wafanyabiashara wazawa kwamba wao ndio wenye uwezo wa kukuza uchumi wa Tanzania. Ni elimu kubwa sana hiyo. Mtu mwingine anaweza kuficha kwa sababu yeye ameshapata, akawacha waende wanavyokwenda, lakini alikuwa ni mtu mwazi na mwenye uchungu na watu wake. Kwa hiyo Watanzania wazawa nao wanatakiwa wamkumbuke. Sema tu walikuwa na kiburi, nao hawataki kutoa mchozi kama wenzao, lakini wamesaidiwa sana kupewa ujasiri wa namna hiyo wakati alipopewa kuwa kiongozi wao. Mzee Mengi ameisaidia hii nchi kutoa ushauri mkubwa sana kwenye uchumi. Amezungumzia sana kuhusu hawa watu wanaoharibu mali za nchi, mafisadi. Amezungumza sana. Amezungumza sana kupitia vyombo vyake na vyombo vingine vya habari na kuishauri serikali kwamba kama hawa wataendelea kuitafuna nchi yetu, nchi haiwezi kuwa na maendeleo. Ametoa ushauri sana kwa serikali namna gani ya kupambana na haya. Ametoa ushauri sana kwa mageuzi ya nchi na pengine hata kushiriki. Ametoa ushauri sana. Kwa hiyo usione watu tunakutana tunasema tukutane tujadili, tumeguswa mahali fulani, lakini si rahisi kila mtu aseme alipoguswa. Lakini katika watu ambao wamewahi kutugusa sisi wanasiasa ni pamoja na Reginald Mengi. Kila mwanasiasa atamkumbuka kwa namna ambavyo alikuwa anaithamini demokrasia ya nchi yake. Wakati mwingine anapata madhara yeye kwa kuithamini demokrasia, lakini hakuwa muoga, aliendelea kuitunza na kuilinda demokrasia ya nchi. Sasa tukizungumza habari za Mengi ni nyingi, kwa sababu watu wamepata ajira. Na juzi alikuwa na mradi wake anataka kuanzisha. Yatima, amesaidia sana yatima.
Viko vikundi mbalimbali vya yatima jana vilikuja kutoa ushahidi kwangu kwamba wenyewe vilikuwa na mpango wa kukutana naye karibuni na alishakubali. Yatima nao ni watu wenye shida, wanahitaji msaada. Sasa hivi ni kwa nini Mengi atajwe kila mahali tu atajwe? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujitoa.